Mtazamaji wa TRC Reli TV, hili ni eneo la kati ya stesheni za Buiko na Hedaru mkoani Kilimanjaro, njia ya reli ya kaskazini kuelekea Moshi na Arusha, umbali wa kilomita 175.8 za reli kutoka Tanga mjini. Kutokana na mafuriko yaliyotokea kwenye eneo hili la reli baada ya mto Pangani kujaa kutokana na mvua nyingi zilizonyesha katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro na nchi jirani ya Kenya, hivyo kupelekea huduma ya usafiri wa treni za abiria na mizigo kusimama kwa muda. Timu ya wahandisi kutoka shirika la reli Tanzania TRC wakiongozwa na mkurugenzi mkuu ndugu Masanja Kungu Kadogosa wamefika hapa katika jitihada za kurudisha huduma ya usafiri wa treni.
Tumekuwa na mafuriko haya kwa almost siku 20 sasa, kuanzia tarehe 10 tumekuwa na hii hali na ilipelekea sasa tufunge huduma zetu za reli kwa maana ya treni za abiria na treni za mzigo hazikuweza tena kuendelea, lakini kama unavyoona maji nafikiri yameshuka sana mpaka sasa hivi kiasi ambao kwamba tunaweza tukaanza kuona kama tunaweza kufanya lolote. Sasa maji ni mengi sana, inatoka mto Kifaru na nyumba ya Mungu, kuna bwawa kule kubwa. Kwa hiyo unakuta haya maji hatuna control nayo. Kwa hiyo ukiangalia sehemu kama hizi hakuna mvua, lakini bado unaweza kuona maji ni mengi sana.
Mtazamaji, eneo hili kama linavyoonekana hujaa maji mara kwa mara, lakini kwa mara hii imekuwa ni tofauti na ilivyo kawaida, kama anavyoeleza Injinia Shedrack Masawe, mhandisi ujenzi kanda ya Tanga.
Hali hii ambayo mnaiona hapa, kama mnavyoona, ni hali ambayo kidogo hata sisi imetushtua kwa sababu sio hali ya kawaida. Mara nyingi huwa mafuriko yakitokea hapa maji yanakaa sio zaidi ya siku mbili hivi tatu yatakuwa yameisha, lakini kwa sasa hivi haya yamekaa kwa muda mrefu kama mnavyoona, na yamezuia huduma za reli kwenda kanda ya kaskazini. Lakini kwa sasa hivi kidogo hali inaonyesha matumaini kwa sababu maji yameshuka sana. Mwanzoni ilikuwa ni kama mita 1 juu ya usawa wa reli, alafu yakaja tena sentimita 70, alafu yakaja 50. Sasa hivi tunavyozungumza hapa sehemu ambayo nani sana ni sentimita 30.
Kutokana na maji haya yaliyojaa hadi juu ya tuta la reli katika kipande hiki cha umbali wa kilomita 1.6, shirika la reli Tanzania TRC lililazimika kusitisha huduma ya usafiri wa treni kuelekea Moshi na Arusha. Kaimu mkurugenzi wa operesheni Bwana Focus Sahani anafafanua hili.
Huduma zimesitishwa kwa ajili ya athari ya huu mto, lakini pia hata treni za mizigo ambazo tulikuwa tunapata mzigo wa simenti kutoka Dar es Salaam, kampuni ya Yara kupeleka Moshi, lakini pia simenti kutoka kampuni ya simenti ya Tanga tumesitisha kutokana na athari za huu mto. Utakuta kwamba mpaka sasa hivi ki operation tumeshapoteza almost treni 22 za mizigo kwa kipindi hiki, na treni za abiria ambazo zilikuwa zinasevu kila wiki treni tatu, kwa maana ya kwamba kwenda na kurudi moja, kwenda na kurudi ya pili na ya tatu kwa siku ya Ijumaa.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ili kurejesha njia hii katika hali ya usalama wake na hatimaye safari za treni kuelekea Moshi na Arusha kuanza tena, kuna namna mbili: kusubiri mpaka pale maji yatakapopungua na wataalamu hawa kuimarisha zaidi kipande hiki cha njia ya reli, ambayo ni hatua ya kukawia zaidi, au njia ya pili na ya haraka ambayo kaimu mkurugenzi wa miundombinu ujenzi Injinia Faustin Kataraia anaieleza.
Sasa kile ambacho tutakifanya hapa, reli yetu ipo, tuta lipo, isipokuwa limejaa maji, ambako kwa treni zetu zilivyoundwa mota zake ziko chini, haziwezi kupita kwenye maji. Kwa hiyo tutakachofanya, tutatengeneza mchepuko hapa. Mchepuko huo ambao utatusaidia vitu viwili. Utatusaidia kuweza kupitisha treni zetu, lakini pia utatusaidia sasa kutengeneza hiyo njia yetu, kuinua sasa, tuitoe kabisa kwenye maji, ili baadaye hata baada ya miaka 40 mingine maji yakija yasiweze kutokea kama ambavyo tumeweza kuona hali hii.
Pamoja na mvua zinazonyesha katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro na hata nchi jirani ya Kenya, hii si sababu pekee inayopelekea athari hizi katika miundombinu ya reli. Sambamba na hilo ni baadhi ya shughuli za kibinadamu, hasa kilimo, kama anavyoeleza mhandisi Maizo Mgezi, mkuu wa kitengo cha kudhibiti ajali katika reli.
Kwa upande wa usalama, kitu tunachoweza kuzungumza, uharibifu kama huu unaweza ukazidishwa na shughuli za kibinadamu pamoja na mvua nyingi. Kwa mfano, inawezekana watu wakapasua mto Pangani ili kuelekeza maji uelekeo huu wa reli kwa ajili ya kumwagilia. Kwa kufanya hivyo inaathiri zaidi reli. Lakini vile vile shughuli za kilimo ambazo zinatifua ardhi, kwa hiyo udongo unasafirishwa na maji ya mvua kuja kwenye reli kuziba makalvati, kuziba na mifereji. Kwa hiyo hizi shughuli za kibinadamu ni vizuri zisifanyike holela, zifuate utaratibu. Na wananchi wanaoishi maeneo haya ni vizuri wao wenyewe wakashiriki katika kulinda reli, lakini vile vile wanavyoona wale watu wanaofanya shughuli za kibinadamu ambazo zinapelekea kuathiri usalama wa reli, ni vizuri wakatolea taarifa ili wachukulie hatua.
Kukatika huku kwa mawasiliano ya njia ya reli ni wazi kuwa kuna waathiri wakazi wa mikoa ya Tanga, Arusha na Kilimanjaro, wengi wao wafanyabiashara na wakulima, kama bwana huyu anayekiri kuwa usafiri wa njia ya reli ni wenye kuleta ahueni kwa Watanzania, hasa wakulima.
Kuna unafuu mkubwa sana wa kusafirisha mzigo kutoka hapa nifike mjini, alafu nitoke mjini sasa pale inakuwa karibu kutoa pale kufika pale sokoni. Unaona? Kwa kweli kwa mfano nikiwa nitasafirisha mzigo wangu tuseme wa tani 9 nifike mjini kutumia treni, wakiwa labda watanisafirisha tuseme kwa 200,000, sawa, wakati kwenye gari nitatumia gharama ya 600,000. Kwa sasa nikisafirisha 200,000 mpaka pale mjini, kuna uwezekano mkubwa wa kutafuta gari nyingine kutoka pale kufika sokoni kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimesave karibia 300,000.
Faida kama hizi zinachangia katika kuchochea maendeleo ya Mtanzania mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, ambalo ni hitaji kuu la serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Treni hii najua kwamba ilikuwa imeshapotea muda mrefu sana. Sasa watu wanapoona tatizo kama hili, unaweza kafikia pengine tena yameanza tena, lakini nataka tu niwahakikishie watu wa Kilimanjaro, Arusha na maeneo yote ya jirani haya, treni yao hii tutairudisha ndani ya muda mfupi na tutaendelea na operation kama kawaida, na kama dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba treni ya kaskazini lazima iendelee kufanya kazi. Sasa na sisi watendaji ni kutekeleza maagizo. Kwa hiyo hii treni tutairudisha na wakazi wa maeneo haya wawe na uhakika kwamba treni yao itarudi hivi karibuni.
Mtazamaji wa TRC Reli TV kutoka eneo hili la Buiko wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hemed Mohamed, TRC Reli TV.